Hakuna kitabu kizuri kisichokuwa na historia ya maumivu. Kila kitabu kizuri unachokipenda kukisoma, kila kitabu ambacho dunia inatamani kisome, nyuma yake kina maumivu. Nyuma yake kina maumivu. Hakuna stori nzuri bila maumivu. Kila stori inayotamaniwa kusomwa na watu wengi, nyuma yake na maumivu. Ndio maana mtu utakuta ametulia anasoma hicho kitabu, lakini kina maumivu makali sana. Kitabu cha kawaida hakisomwi. Wewe kuna maumivu unayapitia, unatengeneza kitabu, unaandika kitabu. Hapo ambapo unapita kwenye ndoa yako kuna kitabu kinaandikwa. Hapo ambapo mume wako amekugeuka kuna kitabu kinaandikwa kizuri kwa ajili yako. Kitabu chochote kizuri kinachoandikwa ni kile chenye maumivu. Kila mmoja atatamani akisoma hicho kitabu. Bila maumivu hicho sio kitabu. Kitabu kizuri kila mmoja atatamani akisome kwa sababu kina maumivu. Bila maumivu hakuna atakayetamani maisha yako kuyaiga. Lazima kuna mara upite, lazima kuna mara uumie, lazima kuna mara ukataliwe, lazima kuna mara uaibishwe. Kubali kuaibishwa, kwa sababu unapoaibishwa pale, kumbuka kinatengenezwa kitabu, kinaandikwa kitabu. Yesu yuko msalabani, kitabu kilikuwa kinaandikwa cha maumivu. Leo ndo jina lipitalo majina yote, kwa sababu kitabu chake kina maumivu, kina historia ngumu. Kuna kipindi kitabu chako unashindwa hata kusimulia mtu. Historia yako hata ukiandika wewe mwenyewe unalia. Andika historia na maumivu. Hiyo historia kila mtu ataitafuta, hiyo historia kila mtu ataitamani, kwa sababu historia ya kawaida, stori ya kawaida hakuna ambaye anasoma. Stori zenye machozi, stori zenye maumivu, kila mtu atatamani aifuatilie historia. Kwa na wewe unaandika historia, hiyo story yamkini mme wako amekukimbia, yamkini mke wako amekimbia, hiyo ni story. Angalia, mlishazoea kuongozana, lakini leo hii anajaribu kukutenga, anajaribu kukupiga kwa maneno. Mliokuwa mko kitanda kimoja, mliokuwa mnaamshana asubuhi, kitabu chako kinaandikwa, kitabu chako kinaandikwa. Sema moyoni mwako, kitabu chako kinaandikwa, kwa sababu jipe moyo, ila kitabu chako kiandikwa, huyo huyo aliyokataa atakisoma hicho kitabu chako. Ubarikiwe sana, amen.